Mpendwa wa msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Lisha Ubongo, nikukaribishe kwa mara nyingine tena uweze kuijua historia fupi ya kitabu cha Waamuzi. Katika Biblia kuna kitabu kinaitwa Waamuzi. Njoo usikilize, Waamuzi ni akina nani na kwa nini Waamuzi walitokea? Ilikuwaje katika kabila 12 za Waisraeli? Karibu sana msikilizaji, usisahau kusubscribe katika hii chaneli yetu ya Lisha Ubongo. Kitabu hichi ama historia hii ya Waamuzi tumeigawanya katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni mazingira ya kitabu cha Waamuzi. Sehemu ya pili ni mpangilio wa kitabu cha Waamuzi. Sehemu ya tatu, ujumbe wa kitabu cha Waamuzi. Na sehemu ya nne na ya mwisho ni changamoto ya kitabu cha Waamuzi. Karibu tuanze sehemu ya kwanza ambayo ni mazingira ya kitabu cha Waamuzi. Ikawa baada ya kufa kwake Yoshua, wana wa Israeli wakamuuliza Bwana wakisema, ni nani atakayekwea kwanza kwa ajili yetu juu ya Wakanaani ili kupigana nao? Bwana akasema, Yuda atakwea. Tazama, nimeitia hiyo nchi mikononi mwake. Yanapatikana katika sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya pili ya kitabu cha Waamuzi. Mwanzo wa kitabu cha Waamuzi unaonesha waziwazi ya kuwa ni mwendelezo wa matukio yaliyosimuliwa katika kitabu cha Yoshua, na papo hapo yanaoneshwa kuwa kazi ya Yoshua haikumalizika hata kidogo, kama hatima ya kitabu cha Yoshua ilivyosema. Japokuwa kitabu cha Yoshua kilitoa taarifa kuwa Waisraeli waliishinda na kuikalia nchi ya Kanaani, lakini ukweli ni kwamba mambo hayakukamilika kiasi hicho. Mambo hayakukamilika kiasi hicho. Katika kitabu cha Waamuzi tunaarifiwa kuwa jitihada za kuiteka nchi ya Kanaani zilichukua muda mrefu. Baadhi ya makabila ya Kanaani hayakusalimu amri. Tena makabila mengine yaliendelea kuchangamana na Waisraeli. Hivyo makabila hayo mara nyingi yalizua vita. Basi kitabu cha Waamuzi kinahusu kukamilisha kazi ya kuiteka Kanaani. Waisraeli waliunganika hasa kiimani, lakini kiutawala yale makabila 12 yaliishi kama jamii zilizojitenga, kila mmoja peke yake. Nyakati za shida, hasa shida ya kuvamiwa na maadui, makabila kadha yaliungana kupambana na maadui, lakini yaliachana baada ya vita kukamilika. Waamuzi walikuwa ni akina nani? Waamuzi walikuwa viongozi wa makabila ya Waisraeli waliojitokeza kuongoza majeshi ya kabila moja au muungano wa makabila kadhaa. Watu hao wanaitwa pia kwa majina mengine, nayo ni wakombozi, ukisoma sura ile ya 3 aya ya 9 na sura ile ya 15. Wapiganaji shujaa, ukisoma sura ile ya 6 aya ya 12 na sura ile ya 11 aya ya kwanza. Baadhi yao waliongoza majeshi kipindi kirefu. Masimulizi juu ya kazi yao ni marefu pia. Wengine waliongoza muda mfupi na habari zao zinasimuliwa katika mistari michache tu. Kuna mazoezi ya kuwagawa waamuzi katika makundi mawili ifuatavyo: waamuzi wakubwa, yaani wale walioongoza muda mrefu, na waamuzi wadogo ni wale walioongoza muda mfupi. Wafuatao ni waamuzi wakubwa: Othnieli, Ehudi, Debora, Baraka, Gideoni, Yefta. Unafikiria sijamsahau. Wa mwisho kabisa ni Samsoni. Waamuzi wadogo ni hawa: Shamgari, Tola, Yairi, Ibzani, Eloni, Abdoni. Kila mwamuzi alifanya kazi kwa namna yake, lakini kuna mambo yaliyowaunganisha wote na kuwapa wote wadhifa ule ule. Wote waliitwa na Mungu, walipewa karama ya uongozi na waliwaokoa Waisraeli kutoka hatarini. Habari za waamuzi zimesimuliwa kwa kuzingatia mfumo maalum. Kwanza, Inatolewa taarifa kuwa Waisraeli wanatenda dhambi mbele ya Mungu kwa kuiabudu miungu mingine. Pili, Mungu anawaadhibu Waisraeli kwa kuwatia katika mikono ya maadui, jambo linaloleta vita, njaa na madhara mbalimbali. Tatu, Waisraeli wanatubu na kumwomba Mungu awaondoe toka mikono ya maadui. Nne, mwamuzi anafaulu kuwashinda maadui na Waisraeli wanaishi kwa amani. Tano, baada ya kitambo fulani cha amani, Waisraeli wanatenda dhambi tena na mzunguko ule ule wa matukio unajirudia kama mwanzo. Sehemu ya pili, mpangilio wa kitabu cha Waamuzi. Moja, mapambano bado yanaendelea. Wakazi wa Kanaani bado hawajaangamizwa. Yuda anateuliwa akaitwae nchi. Waisraeli wanawashinda maadui zao. Wanafanya mapatano na wengine. Mchangamano unawatia Waisraeli katika kishawishi cha kuiabudu miungu mingine. Ukisoma sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya tatu na sura ile ya sita. Namba mbili, matendo ya Waisraeli na kazi ya waamuzi. Sehemu hii ndiyo kiini cha kitabu cha Waamuzi. Matendo ya Waisraeli yanachukua mzunguko huu: dhambi, adhabu, majuto, msamaha wa dhambi tena. Utomvu wa imani unawatia Waisraeli taabuni, lakini Mungu anawaokoa kwa njia ya waamuzi kila wanapomlilia. Ukisoma sura ya 3 aya 7 hadi ya 16 na sura ile ya 31. Namba 3, habari za makabila mawili. Watu wa kabila la Dani, ukisoma sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 18 na sura ya 31. Na kabila la Benjamini, ukisoma sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya 21 na sura ile ya 25. Wanajitoa katika makosa ya imani, maadili na nidhamu. Muda huo hapakuwa na uongozi madhubuti katika Israeli. Kila mtu alifanya kama alivyoona kuwa ni sawa. Ukisoma katika sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 21 na ile sura ya 25. Namba 3, ujumbe wa kitabu cha Waamuzi. Kisha Bwana akawainua waamuzi waliowaokoa na mikono ya watu hao waliowateka nyara. Lakini hawakuwasikiliza hao waamuzi wao, maana walifanya uasherati kwa kuifuata miungu wingine, wakajiinamisha mbele yao. Wakageuka upesi na kuiacha njia ile walioiendea baba zao, waliozitii amri za Bwana, bali wao hawakufanya hivyo. Sura ya pili aya 16 hadi ya 17. Ujumbe wa Mungu katika kitabu cha Waamuzi ni ule uliotolewa katika kitabu cha Yoshua na vitabu vya Torati, yaani kusimama au kuanguka kwa Waisraeli kunategemea namna wanavyotii au wasivyotii amri ya Mungu isemayo, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya 3. Kishawishi cha kugeukia miungu mingine kilikuwa kikubwa sana kwa Waisraeli waliposetili katika nchi ya Kanaani. Hapo Waisraeli walikuwa wafugaji wa kuhamahama. Baada ya kuingia katika nchi ya Kanaani, Waisraeli walianza kushiriki njia nyingine za uchumi. Sasa walijihusisha na shughuli za kilimo. Kufuatana na fikra za wakati ule, kila njia ya uchumi ilikuwa na mungu wake aliyesimamia na kuifanikisha. Wakanaani waliiheshimu miungu yao maarufu, mungu mume aliyeitwa Baali na mungu mke aliyeitwa Asherati. Iliaminiwa kuwa hao miungu walipokutana kimapenzi, tendo hilo lilileta rutuba ardhini na kustawisha mimea. Ili kuhimiza miungu hiyo ikutane kimapenzi, Wakanaani walikutana kimapenzi katika hekalu kama tendo la kiibada la kuwakutanisha Baali na Asherati, nao wafanye mapenzi. Waisraeli walipojiingiza katika mfumo wa kilimo, waliamini kwamba watafanikiwa tu iwapo wataiga mbinu zile zile za kuleta ufanisi. Hapo ndipo walipojikwaa Waisraeli. Walijiinamisha mbele ya miungu Baali na Asherati. Kitabu cha Waamuzi kiliwakumbusha Waisraeli ujumbe huu: Mungu aliyewatoa utumwani nchini Misri, yeye peke yake awe tegemeo lenu, Hata katika mazingira yaliyobadilika ya kiuchumi. Tumalizie sehemu ya nne ya mwisho kabisa. Hii inahusu changamoto ya kitabu cha Waamuzi. Mungu alikataa kata kata kuwaruhusu Waisraeli waigeukie miungu mingine. Katika kukabiliwa na matatizo ya uchumi, watu huelekea kugeukia wapi? Wewe ungegeukia kwa miungu gani? Kwa mbinu gani? Asante sana, merci beaucoup. Nimekuacha na maswali hayo ambayo tumeyaweka kama changamoto ya kitabu cha Waamuzi uweze kufikiria wewe. Je, ukipatwa na changamoto unageukia wapi mpendwa? Hii ni Lisha Ubongo Channel. Usisahau kusubscribe na kuendelea kuangalia, pia turn on notification ili taarifa zetu zinapotoka punde tu ziweze kukufikia. Merci beaucoup, amini, asante sana, chao na karibu tena.